Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد في ألوهيته وربوبيته، له الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah Azza wa Jal na kuzitaka daiman wa abadan rehma na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa taufiki yake, kwa ihsani yake na rahma yake kwetu sisi, kuturuzuku siha na uhai ambao umetufikisha katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhani. Pia ndio mwezi ambamo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an. Qur'ani ndio kila kitu kwa Muislamu. Anayekosa Qur'ani hana alichopata. Na kabla ya kuendelea na kile ambacho nakusudia kukisema, taniwia radhi kwa sauti yangu imepatwa na msukosuko wa maradhi ya kifua, lakini alhamdulillah inasikika kwa kiasi fulani. Tuzungumze na tusimame kidogo ala qadari tawfiq min Allah, wa nabda biqawlihi azza wa jal: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Aya hizi mbili zilizomo katika surati Saf tukumbushane kwazo, aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na waumini: enyi mlioamini, kwa nini mnazungumza yale ambayo hamyatekelezi? Kwa nini mnasema mambo ambayo hamyatendi? Kabura maqtan inda Allah, imekuwa kubwa ghadhabu ya Allah kwenu ninyi pindipo mnapoyazungumza mambo ambayo hamyatendi. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasemesha waumini. Kwa nini aseme na waumini katika hii aya? Liannahum alladhina tanfa'uhum dhikra, kwa sababu waumini ndio wale ambao Wakikumbushwa katika jambo linawanufaisha wao, wananufaika nalo. Kwa wengine wa kawaida wakikumbushwa wanaona kama wamesimangwa, wamebezwa, wamesimbuliwa baadhi ya mambo, hawanufaiki na ukumbusho huo. Kwa hivyo kila yule ambaye anaiona nafsi yake ina imani na anajiona kwamba na mimi nastahili kuitwa mu'min, aya hii inamhusu. Kwa nini myaseme mambo ambayo ninyi hamyatekelezi? Pia kwa nini wasemeshwe kadhalika? Litathirihim wa tazkiyatihim min al-akhlaqi wal muru'a sayyi'a, wanasemeshwa ili watakaswe, wasafishwe kutokana na tabia mbaya, mwenendo ambao si mzuri. Ndugu zangu, hivi sasa uwanja wa da'wa, fani ya ulinganiaji imevamiwa. Ikiwa wanaovamia fani za ufundi wa umeme mathalan, engineering mathalan, au fani nyingine yoyote, wanasema fani yetu imevamiwa na vishoka. Kwa hivyo na kwetu kadhalika kuna vishoka. Ndugu zangu, kwa hakika imekuwa ni ar, ni aibu kwetu sisi Waislamu. Atajitahidi mtu kwa taufiki ya Allah asimame kufikisha kile ambacho ameona ni haki yake kukisema kwa Waislamu wenzake, ajaribu kulingania kile alichokifahamu katika aya za Allah. Akishashuka tu katika ile mimbar, akishamaliza yale mazungumzo yake, kuna wengine hukaa na kuyasikiliza, si kwa sababu tu wayatendee kazi, wawajibike nayo, bali aangalie ni wapi ameteleza, wapi amezungumza kauli sio sahihi, alafu aanze kumshambulia. Sasa mtengenezaji atakuwa nani? Na kwa nini lawama hizo zisielekezwe kwa wale ambao hawajasimama katika maneno ya sawa, hawajasimama katika dini? Mfano, tuna walevi wengi katika jamii, wezi wengi katika jamii, wauaji wengi katika jamii, watu wenye maasi ya kadha wa kadha katika jamii. Hawa hawaguswi, hawasemeshwi. Lakini wewe ambaye umeona uovu ukaamua urekebishe na ukataze na uzuie, aidha kwa ulimi wako kwa kuyazungumza, basi wewe ndio unaelengwa na hayo. Mashambulizi yanakuja kwako na wala hayaelekezwi kwa yule ambaye ni muovu wa hilo. Kwa mimi naona kwa uelewa wangu aya hii inasema nasi tena kwa kishindo kikubwa. Kwa nini mnayasema yale ambayo ninyi hamyatendi? Imamu Al-Qurtubi anasema jaa al-istifham ala jihati al-inkari wat-tawbikh ala an yaqula al-insanu an nafsihi min al-khairi ma la yaf'aluhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza kwa nini, lakini uulizaji huu umekuja katika njia si ya kutaka jawabu, bali umekuja katika njia ya kukemea na njia ya kutahadharisha na njia ya kugomba pia. Kwa nini iwe hivyo? Aseme mwanadamu katika nafsi yake miongoni mwa mambo ya kheri mazuri tu, lakini yeye mwenyewe hayafanyi. Ama in kana dhalika fil madhi fa innahu yakunu kadhiban, ikiwa jambo hili ambalo amelizungumza mmoja katika sisi kama limekushapita muda huko, basi atakuwa ni muongo, maana amezungumza kitu hajakifanya. Wa amma fil mustaqbal fayakunu dhalika ikhlafan bilwa'd wa kilahuma madhmum. Na kama analizungumza jambo siku zijazo kwa muda ujao na muda huo huo kadhalika hatekelezi, kadhalika na hili nalo ni kukhalifu ahadi, ni kama vile ameahidi jambo kisha asilitekeleze, na kwa njia zote mbili, iwe ni maneno yaliyopita ama yajayo mbele, kadhalika ni lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana nasu min almu'minina qabla an yufrada aljihad, ilikuwa watu katika waumini hawa ambao wanasemeshwa kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala hajaifaradhisha, hakuwajibisha jihadi kipindi hicho, yaquluna, walikuwa wakisema lawadidna au lawadadna anna Allah azza wa jalla dallana ala ahabbi al-a'mal ilayhi fana'mal bihi, tunapenda tunatamani laiti ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala akatufahamisha juu ya amali bora anayoipenda ili sisi tuitekeleze, tuingie peponi na tuwe na ridhaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhbara Allahu nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa habari mtume wake, anna ahabba al-a'mal ilayhi, kwamba amali iliyokuwa bora kwake Allah subhanahu wa ta'ala imani. Kwanza ni watu kuwa waumini, la shakka fihi, hilo halina mashaka. Wa jihad ahla maasiya, na kuwafanyia jihadi watu ambao ni usat, watu wa maasiya, watu ambao wanakataa imani. Falamma nazala aljihadu, iliposhuka aya inayohimiza juu ya jihad, kariha dhalika nasu min almu'minin, wakachukia tena watu miongoni mwa waumini wale wale ambao mwanzo walisema tunatamani lau Allah akatufahamisha ni amali ipi bora anayoipenda si tukaitenda. Sasa imekwisha shuka habari ya jihadi, wakachukia tena baadhi ya watu kuhusiana na amri hii. Washaqqa dhalika alayhim, ikawa tena ni gumu jihadi tena, kwenda kupigana tena, mara nikose jicho na sikio, mara nife. Fa anzala Allahu al-aya, baada ya wao kuona uzito huo na kupata chuki hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nao, ninyi si ndio waumini? Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnazungumza mambo ambayo ninyi wenyewe hampo tayari kuyatekeleza? Kadhalika hii pia ndio ikhtiyari ya Ibn Jariri At-Tabari. Akasema Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullahu ta'ala alayhi kwenye kauli ya pili, lima taquluna ma la taf'alun, Ay lima taquluna alkhabar au alkhair wa tahuthuna alayhi wa rubbama tamaddahtum bihi wa antum la taf'aluna. Kwa nini myazungumze mambo ya kheri, wakati mwingine muwahimize watu kwa kishindo sana, na huenda mkajisifia ninyi kwamba ndo mnaitekeleza kheri hiyo, kwamba ninyi ndio wazungumzaji wa kheri hiyo, ninyi ndio walinganiaji wazuri, wengine hawana fani hiyo, hawajui. Ninyi ndio watu wa msimamo, wengine hawana misimamo. Ninyi ndio mnaojua sunna, wengine ni watu wa bid'a tu, hawajui sunna. Ninyi ndio wenye dini, wengine hawa ni wafuasifuasi tu, hawana wanachojua. Nani aliyekupa daraja hilo? Nani aliyekupa guarantee hiyo? Nani aliyekupa thika, kauli ya kujifaharisha mbele za watu kwamba wewe ndiwe na wengine sio? Hakuna. Ni jura, ushujaa tu ambao hauna mashiko ndani yake. Akasema Shekhe kwamba walihadha yanbaghi lilamir bilkhair an yakuna awwala nasi mubadarata ilayhi, yapasa yule ambaye anawaamrisha watu katika mambo ya kheri, basi angalau yeye pia awe ni wa mwanzo katika kuyafuata yale ambayo amewaamrisha watu. Wanahi an shar an yakuna abada an-nas anhu, na yule ambaye anawazuia watu katika shari, basi angalau yeye pia kadhalika awe ni wa mwanzo kujiweka mbali na shari hiyo. Aya hii tuzinduke nayo ndugu zangu Waislamu. Ni aya ambayo ina majuto makubwa na hasara kubwa ikiwa hatutosimama nayo vizuri. Inatuhusu. Imepokewa na Imam Bukhari na Muslim katika vitabu vyao kutoka katika hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul. Usama anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yuja'u birrajuli yawma al-qiyama fayulqa fi an-nar fatandaliqu aqtabuhu fayaduru biha kama yaduru al-himar birahahu. Ataletwa mtu siku ya Kiyama, atatupiwa katika moto kutokana na joto lile na muwako ule, fatandaliqu aktabu, joto lile litasababisha ule mzunguko wa utumbo wa mwanadamu umeshikamana na vinyama vidogo vyembamba sana ambavyo vina mafuta mafuta. Vimishipa hivyo kutokana na joto kali vitaachia, kisha utumbo huwezi kukamatana tena, utatoka katika njia ya haja. Na huku akitembea akiyakimbia yale mazito na utumbo wake ukimfuata nyuma yake, huku akizunguka akitafuta faraja na mahali ambapo panamfaa kutua na kujipooza kutokana hali ile ngumu. Fayaduru biha, anazunguka na matumbo yake, kama yaduru alhimaru birahahu, kama vile anavyozunguka punda katika raha. Raha ni jiwe lenye sehemu mbili na tundu katikati. Panawekwa nafaka hapa katikati kwenye tundu la juu. Nafaka zile zitakuja baina ya majabali mawili, baina ya mawe haya mawili. Jiwe hili limefungwa kamba pembeni. Kamba hii kafungwa kwenye shingo ya punda mathalan. Punda huyu akiswagwa anazunguka, haendi mbali. Kwa hivyo analizungusha lile jiwe. Kadiri linavyozunguka lile jiwe la juu, Na ile hali ya kuwa la chini limetulizana, zile nafaka zinasagika, ndo unga unapatikana. Mtu huyu siku ya Kiyama mfano wake ni kama huu. Haendi mbali, atakwenda wapi? Utumbo kuwa nje si mahali pake, unamuuma, na nguvu ya kubeba katika mazingira hayo hana. Kwa hivyo anazunguka kama anavyozunguka punda huyu katika raha. Katika hali ile, fayajtamiu ahlu nar alayhi, wale ambao wako motoni wanashangazwa na hii hali, wanajikusanya kwake. Fayaquluna, kisha wakasema, ai fulani, wanajua wewe si ndio Juma wewe? Naam. Ma sha'nuka, una nini leo? Wewe si ndio Uthmani? Naam. Ma sha'nuka, una nini leo? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, haukuwa wewe ndio unasimama unatuamrisha sisi mambo mema, unatukataza sisi na mambo mabaya? Fayaqulu, atajibu, kuntu amurukum bil ma'ruf wala atihi wa anhaakum 'anil munkar wa atihi, ni kweli nilikuwa nakuamrisheni mimi na mambo mazuri, lakini mimi siyatekelezi, na nakukatazeni kadhalika na mambo mabaya, lakini mimi nayaendia mabaya hayo. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnayazungumza mambo ambayo ninyi wenyewe binafsi hamyatekelezi? Ndio maana nikasema kwamba ukitazama kwenye mazungumzo yetu mengi, sisi wasemaji kwenye uwanja wa dawa tumemilikiwa na kasoro na dharau, kwamba anazungumza nini huyu, anasema nini huyu, anasema alichosema na asemacho si chake, amenukuu kama unavyonukuu wewe. Hakuna mwenye jipya sasa hivi. Kitabu kilishashushwa miaka 1400 na iliyopita. Mtume alikwisha pita siku kadhaa zilizopita. Maulama wakubwa wamekwisha zungumza siku kadhaa zilizopita. Sisi tunanukuu kisha tunakumbushana katika nukuu hizo na tunaelekezana kupitia nukuu hizo. Hakuna anayekuja na jipya katika sisi. Ya nini kumbeza mtu? Alichosema mwenzako hujui alikuwa na nia ipi na kwa ikhlasi ipi aliyokuwa nayo wakati akizungumza. Yapasa ujiulize wewe kabla ya kuanza kumdharau katika kauli yake na kumponda katika maneno yake, ujiulize wewe unapoyazungumza hayo unayazungumza kwa nia ipi? Kama ni ya kumkosoa na kumrekebisha, mlango wa nasaha upo, ni mzuri, muite kando, hakuna anayekataa hilo. Lakini kishamaliza kuzungumza na wewe unasimama unaanza kumkanyaga kwa maneno yake pale pale, huo sio sulubu wa kuelekeza na sio njia sahihi katika nasaha. Haya tunayo, na ikizidi sana sana tu tutakwambia wewe unanieleza nini? Mimi najua dini kabla yako, utaniambia nini? Sana sana naweza kuambia kitu kama hicho. Sasa haya si mazuri kwetu sisi. Kadhalika imepokewa kutoka kwa Imamu Ahmad kwenye kitabu chake cha Musnad kutoka katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala Kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, marartu lailata usriya bi, nilipita ile siku ambayo nilipatiwa safari ya Isra na Mi'raj, ala qaumin, katika kundi la watu, tuqrad shifahuhum bimaqarid, ikipasuliwa midomo yao kwa mikasi, minari, mikasi ya moto. Faqultu man haulai ya Jibril, nikasema na kumuuliza Jibril, hawa ni akina nani? Qal khutabau min ahli dunya kanu ya'muruna an-nasa bilbirri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitaba afala ya'qilun. Hawa ni wale makhatibu, wasemaji, wazungumzaji katika watu wa dunia, walikuwa wakiwaamrisha watu juu ya mambo mema, wanazisahau nafsi zao, na huku wakikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawakuwa na akili hawa? Ndio malipo yao hayo. Lailata usriya bi, usiku ambao wa Isra. Huu nao kwenye Isra sasa hivi jamaa wale ambao wanasema kwamba wao ni watu wa Qur'an, al-Qur'aniyun, kitu kinachoitwa hadithi wao hawakitambui wala hawana haja nacho. Wanasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake kitukufu, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ametakasika Allah yule ambaye asra, alimpa safari ya usiku mja wake kutoka Masjid al-Haram Makka ila Masjid al-Aqsa Palestine, msikiti ambao barakna haula, tumeupa baraka pembezoni mwake kwa mambo mengi. Kuna mengi yanayofanyika katika Masjid al-Aqsa na kuna mengine yatakayokuja kufanyika siku ya Kiyama pale pale Masjid al-Aqsa, ndio uwanja wa mahshar. Lengo la kufanya hayo linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe ukubwa aya zetu, dalili zetu. Hilo ndio lengo kubwa la Isra na Mi'raj. Jamaa wa Qur'aniyuna wakasema Qur'ani imesema hivyo, imeanzia safari kutoka Maka imeishia Filistini. Safari ya kuanzia Filistini kwenda mpaka Sidratil Muntaha huko juu ni bid'a, ni uzushi, haipo kwenye Qur'an. Wewe unamjibu nini? Haipo kwenye Qur'an. Haya ni mambo ya hadithi hadithi tu, visa visa tu. Kwa nini wanasema hivi? Wanasema kwa sababu kitabu hakijabakisha kitu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma faratna min alkitabi min shay, hatujasaza, hatujabakisha katika Qur'ani chochote. Kila kitu kimetajwa kwenye Qur'ani. Na Qur'ani imeitaja Isra kuanzia Maka mpaka Filistini. Basi habari ya kuanzia pale kwenda juu, sijui kaona nini mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kufika ya saba, mpaka kafaradhishiwa swala, hilo halipo. Halipo. Swala imefaradhishwa huku, aqimu sala wa atu zaka. Si Allah ameshaamrisha bwana, simamisheni swala na mtoe zaka, imetosha. Sio huko juu. Huu ni uzushi tu mnaoleta nyewe watu wa hadithi. Qur'aniyun, jamaa wa India hao, make huko ndiko zinakozaliwa dini zote za ajabu ajabu. Wamesahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hayo anayoyasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mi'raji yake si mambo aliyojitungia. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuna kitu anachokitamka kwa matamanio ya nafsi yake, Aseme tu kwamba hawa watu wa la riba wanaadhibiwa tu, amejitungia. Hapana, ni wahi kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwenye maudhui yetu ni kwamba aliyaona hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, na akafahamishwa kwamba hawa ni wale ambao huyazungumza mambo na wala hawayatekelezi au hawayaendei. Jambo hili halimpendezeshi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, limemchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa sana hilo. Kwa nini kuyasema yale ambayo hamyatekelezi? Maneno haya, kauli hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemeo hili limewaogopesha waja wema waliotangulia. Miongoni mwao ni al-Imamu An-Nakhai, anasema thalatha ayatin man'atni an aqussa ala nnasi, aya tatu zimenizuia mimi nisizungumze na watu, nisisimulie jambo kwa watu. Aya tatu zimeninyima mimi nisizungumze kwa watu, nisisimulie mambo kwa watu. Aya ya mwanzo, ataamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, ninyi mnawaamrisha watu mambo mema kisha mnazisahau nafsi zenu. Nikikumbuka hii aya naogopa hata kusema, lakini kwa sababu ni wajibu nizungumze, inabidi nichunge kile ninachotaka kukisema, nihakikishe ya kwamba namwambia mtu jambo ambalo mimi mwenyewe binafsi lazima nilitende. Kinyume na hivyo sisemi. Si kila kitu wewe utazungumza tu, lisilo kuhusu utasema tu, na hata ukizungumza kiasi fulani, umepata mazungumzo mahali fulani na maswali unataka pia ujibu maswali ya watu, umekwisha kuwa mufti kwa muda huo huo, kila kitu wewe unajua. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma yasma, yatosheleza kwa mtu kumwingiza kwenye madhambi kuhadithia kila anachokisikia na kila kinachosemwa. Si kila kisemwacho ni sahihi wakati mwingine na watu, na si kila unachokisikia kadhalika ni sahihi kinachotoka kwa watu, kisha na wewe upate daraja la kwenda kusimulia. Waja wema wanaogopa hayo. Wa qaulu Shuaib, kadhalika nikikumbuka aya maneno ya Nabiullahi Shuaib alayhi salam akiwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhakum, nachelea na sitaki nitofautiane na ninyi katika lile ambalo nakukatazeni nalo. Naogopa sana nikikumbuka hii aya, na mimi naona kama vile nitawaamrisha watu, nitawasemesha watu katika kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi sikifanya. Kadhalika na aya hii ya tatu tunaizungumza, ya ayuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnazungumza mambo ambayo ninyi wenyewe hamyatendi, hamyatekelezi? Unatoka huku kwa sababu unajua si mahali pako kwa daraja lako, kiwango chako cha elimu unakijua, namna yako ufikishaji unaijua, unakwenda mahali ambapo watu hawakujui, unaenda kuwafikishia mambo ambayo wewe hujawahi kuyafanya wala muda wa kuyatenda huna, lakini unataka wayatende wao, kwa sababu kule hakuna anayekuona na hakuna anayekujua. Haifai, haifai. Aya hii kadhalika Ina faida nyingi, tukiachilia mbali kwamba inatuonya na kutukemea, lakini pia na faida nazo zipo. Faida ya mwanzo, istadalla biha ba'du ahli alilmi ala wujubi alwafa bilwa'd, wameitumia wengi katika maulama juu ya watu kuwajibika na utekelezaji wa ahadi. Hili kwetu sisi kadhalika, kama wanavyosema Waarabu, hadith wala haraj, zungumza na wala usijali. Tumekuwa hatuna ahadi, kauli zetu hazitekelezeki, tunarudi kule kule, lima taquluna ma la tafalun. Ukinipa hiki nitakupa hiki, na siku ukipatiwa unakunja sura, hutaki usemeshwe kwa lugha, kwa sababu unajua kwamba kuna deni uliahidi. Ukiufungua uso lazima ulipe, kwa lazima ukunje sura ili usiulizwe. Ahadi hamna. Tunasema siku zote mpaka inafikia mtu anakwambia usiniletee ahadi ya Kiswahili. Ahadi ya Kiswahili ni ahadi ya kina nani? Akizungumza Mswahili anazungumza Muislamu. Tutakutana saa 2 bwana, ahadi ya Kizungu. Mzungu ana ahadi gani? Ahadi ya Kiislamu bwana. Innal ahda kana mas'ula, si imezungumzwa kwenye Qur'an. Katika faida, wajibu wa hii aya unatupelekea kwenye faida ya kuhimizana, na ni ushahidi. Mtu anapoahidi jambo kisha asilitekeleze, lazima tandikwe na hii aya. Hapo itakuwa sahihi. Kwa nini unazungumza jambo ambalo utekelezi? Kwa nini umeahidi kitu ambacho hujakamilisha? Hapa ni sahihi. Hili pia wakalichukulia maakhadh katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayatul munafiqi thalatha, dalili alama za mtu ambaye ni munafiki tatu. Miongoni mwa hizo, idha wa'ada akhlafa, akiahidi atekeleze na khalifu. Muislamu, na ukimwambia hii ni ahadi yako, mbona unafanya sifa za kinafiki? Kwa nini unafanya hivi? Mengine yote hatoyaona, atakamata neno moja tu, yaani umenifanya mimi ni munafiki, sio? Ndio mnaanzia hapo ugomvi. Ilikuwa ni deni tu, mnadaiana, bwana, mwisho wa mwezi nitalipa. Umepita mwisho wa mwezi na siku kadhaa mbeleni, e bwana, mbona hujatekeleza ahadi yako? Mbona hizi ni miongoni mwa sifa za kinafiki. Hautaona hiyo hela, hilo deni hutopata wala hutolipa mpaka siku utakapofuta hilo tamko. Uje ambaye unisamehe bwana, mimi sijamaanisha kwamba wewe ni munafiki. Hapo sawa, chukua hela yako, vinginevyo hulipi. Na wakati sifa anayo kweli. Hapa ndipo aliposema Ibn Hajar al-Asqalani, aslu diyana munhasirun fi thalatha, asili ya dini haswa kwa ujumla dini pamoja na mambo mengine mengi, lakini imejifungamanisha dini katika vitu vitatu: alqaul walfi'l wanniya. Zunguka utakavyozunguka, fanya utakavyofanya, utaikuta dini imefungwa ndani ya haya mambo matatu. Kauli ndio hii tunaizungumza, ndiyo hutuba, ndiyo swala ina maneno, ndiyo maneno ni kauli, ndiyo muamala ni kauli, ndiyo tauba ni kauli, istighfari ni kauli, Ahadi ni kauli, ushahidi mahakamani ni kauli, maandishi uliyoyaandika kukiri jambo fulani ni kauli pia, kwa sababu utaulizwa haya ndio ya kwako, ndio umesema hivi. Naam. Unapokwenda kuripoti polisi, maelezo yako yanapochukuliwa ndio kauli yako, ndio kauli. Walfi'l, na matendo tunayotenda ndiyo yanayoleta picha na taswira inayoonyesha kwa mtendaji huyu kama ni ana dini au la. Kwa sababu watu watakapokuta ndoo imejaa viungo vya mtoto mdogo au vya mwanadamu, huwa wanauliza, huyu jamaa ana dini? Ana dini kweli huyu kwa kitendo hiki? Yale matendo ndiyo yanaijenga na kuonyesha dini ya mtu imekaaje. Huyu ni Muislamu kweli? Anathubutu kufanya hivi kweli? Ana dini kweli huyu? Sehemu tatu. Wania, maazimio yako ndani ya nafsi yako, kwa sababu innamal a'malu binniyat, amali hii imefungwa na hii nia pia. Na ndio maana katika mahakama zetu za kidunia unasikia mtu anahukumiwa kwa sababu alikuwa na nia ovu, alikusudia uovu japo hajautenda. Kwa nia hiyo basi mahakama imemwona na kosa la kujibu au imemhukumu kifungo cha nje kwa sababu alikuwa na dhamira mbaya, nia ovu. Ad-diyana munhasir fi thalatha, dini imejifunga, imejikusanya katika haya mambo matatu. Kuzungumza uongo, tutaangalia mbona Uislamu unakataza uongo? Ukifanya ufisadi kimatendo, mbona dini inakataza haya? Ukienda kinyume na vile unavyoonekana, mbona nia yake hii si nzuri, anakwendaje huyu? Ndani ya mambo hayo matatu. Angalia kwenye haya ambayo sisi tunayachukulia ni mepesi, jambo la uongo sahal, rahisi sana uongo kwetu sisi, lakini si sifa ya Kiislamu kabisa. Huwa tunakitaja kisa cha Suhaib mara kadhaa, lakini hapa tunakikokoteza ili uone hata hao Makuraish ambao walikuwa hawajasilimu, hawajamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kinachozungumzwa na Waislamu wanajua ni ukweli, kwa sababu Muislamu hasemi uongo. Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu alipohama, njiani amekutana na Makuraish, wakamwambia ulikuja hapa Maka ni lofa tu, maskini, hukuwa na chochote, na sasa hivi umekwisha tajirika, turidu an tufariqana, unataka uondoke umfate jamaa yako Muhammad huko Madina, hauwezi kuondoka hapa, imma tukuue ama tuachie mali. Na yeye kwa sababu ya shajaa na jura aliyokuwa nayo akawaambia, mnafahamu, antum taalamuna anni uhkimu ramya, mnajua kabisa kwamba mimi ni mtupaji mzuri wa mishale, hamtoweza kunifikia labda niwe nimekushamaliza silaha zangu zote, kama mnaitaka nafsi yangu, lakini kama mnataka mali takuonyesheni mali yangu ilipo. Pamoja na yote, na nafsi yako pia tunaitaka na mali pia tunataka. Basi kama ni kwenye nafsi tupambane. Wakaona jamaa anazungumza na kweli ni hodari kwenye upigaji, Tuachane na hilo, turudi kwenye mali. Akawaambia, nendeni kwa fulani, mtakuta mali yangu, mtachukua, na mimi niacheni mimi nimfate sahibu wangu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale Makuraishi wakamwacha Suhaibu Rumi, hawakutaka ushahidi wala hawakusita kuuliza kwa mara nyingine, e bwana, unasema kweli? Hawakutaka takriri wala hawakutaka wamfunge pale, wafike kule waangalie mali ile ipo au la. Kama ipo aje afunguliwe kamba aende zake, na kama hakuna waweze kumkamata. Hawakuyataka hayo, waliamini moja kwa moja kwamba Suhaibu si muongo, Muislamu si muongo, waliamini hivyo. Wakamwacha Suhaibu akaenda, na wenyewe wakarudi walikoelekezwa, na wakapata mali walioahidiwa na kuambiwa. Angalia hiyo picha. Sisi sasa hivi mambo ni mengi, yaani utapigwa picha, utachukuliwa fingerprint, utatia saini wewe na mke wako na watoto wako mbele ya nyumba yako, uaminiki. Yaani ile kauli haitoshi, kauli haitoshi. Si hata barabarani unaona si kamera zimefungwa kumdhibiti mwanadamu huyu. Hapa uruhusiwi kwenda mbio, punguza tu mwendo. Ah bwana, gari inadai. Gari inadai. Yaani inalalamika hii gari hapa, lazima nichomeke namba 5. Lakini hawakufanya hivyo ila kwa kutaka maslahi yako wewe na ya mpita njia pia iwe ni salama. Siku moja inasimuliwa katika Sunan ya Abi Daud, hadithi ya Abdullah bin Amr bin Rabi'a radhiyallahu anhu, anasema atana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana sabiyu, na mimi nilikuwa ni kijana mdogo. Fadhahabtu liakhruja lial'aba, nikatoka ili nicheze. Faqalat ummi, akasema mama yangu, ya Abdullah taal u'tika, njoo nikupe. Ambao ndo hali tuliokuwa nayo mara nyingi. Kilia tu mtoto kinambia njoo nitakuletea mfuko wa Big G. Sio Big G moja, mfuko. Nitakuletea mfuko wa Big G. Na hiyo jioni ikifika, baba sharubu zimesimama wima hivi, hataki hata kusemeshwa na mtoto. Maana nakumbuka ule mfuko, hela yenyewe hana ya kununua mfuko wa Big G. Akamwambia njoo nikupe. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mama, amma innaki law lam taf'ali kutibat alayki kadhiba, hakika kwako wewe lau usingelitekeleza hicho ulichomwitia mwanao kwamba njoo nikupe, ungeliandikiwa uongo. Mtoaji ni wewe, ni nyumbani kwako, mtoto ni wa kwako, na wewe ndio uliyemwita, lakini kama hutotekeleza wewe ni mwongo. Habari ya kwamba nimekuzaa sijui haipo, wewe ni mwongo. Utakuwa mkali lakini mwongo, baba mwongo. Baba mwongo. Lima taquluna ma la taf'alun. Haya yatatupelekea katika adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiweke mbali nayo sana. Kumbuka Bani Israil walilaaniwa kupitia ulimi wa Nabiullahi Daudi alayhi salam, Na kupitia kwa Isa ibn Maryam pia, kwa sababu wao wamefanya maasi na wakapetuka mpaka, na walikuwa pia hawakatazani juu ya uovu huo, wakalaaniwa. Sasa na sisi pia tunaingia kwenye laana ya kule kuyazungumza yale ambayo hatuyatekelezi. Unakataza kitu na muda huo wewe ndio mtekelezaji na ndio mtendaji, unaamrisha jambo na muda huo huo wewe uko mbali nalo. Ili kutoka kwenye hili ndipo akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yeyote katika ninyi kama atauona uovu basi na auondoshe kwa mkono wake. Ikiwa hatoweza kwa mkono, jeuri hiyo hana na nguvu hiyo hana, basi atumie ulimi wake aseme hili halifai. Ikiwa hilo pia hatoweza, basi fabiqalbihi, japo ndani ya nafsi yake na moyoni mwake achukie tu, asipende kabisa kuliona hilo jambo, japokuwa huo ni udhaifu wa imani, maka umeshindwa kusema, hata kutoa kwa mkono pia umeshindwa, basi hata angalau chukia pia, hata kuchukia hatuchukii. Kwa hivyo ndugu zangu, aya hii inatuamrisha sisi kwa ujumla tujiweke mbali na amri ambazo hatuzitekelezi, tusiyaseme yale ambayo hatuyafanyi. Tukisimama katika utaratibu huo wa kuzungumza kitu ambacho hatukifanyi, tunakuwa tumepata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuchukia, na ni uchukivu mkubwa. Yeye anaamrisha ili tufanye, kisha sisi tunawaamrisha wenzetu, alafu muda huo hatufanye. Tukomeke na hayo kwa leo. Inshallah tutasimama katika aya hizi mbili, kwa sababu uzuri wa maneno ni yale ambayo ni machache na yakawa yameeleweka kwa watu, hatimaye watu wayafanyie kazi. Tukipata wasaa tutazungumza mengine, kwa sababu ndio mwezi wa Qur'ani. Basi najua kwamba ziko darasa nyingi zinaendelea hapa, aidha tafsiri au ina hadith, tunazungukia humo humo, ili mradi tu tuzitekeleze amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa ni kwamba sisi tuingie katika daraja la juu la uchaji Mungu kama alivyoamrisha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tupate ucha Mungu. Takwa hii haiji ila ni pale ambapo tutakaponyosheana vidole, mimi nikunyoshee wewe na wewe uninyoshee mimi, unikataze nami nikukataze wewe, uniamrishe na mimi nikuamrishe. Hivyo ndio itakuwa salama na ndivyo itakavyokuwa sahihi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuyasikiliza haya na kuyafanyia kazi na kuyafuata. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.